Mheshimiwa, habari yako? So different. Yes. Hello, how are you? Very good. Habari yako? Hello, how are you? Habari zenu? How are you, my dear? Very good. The principal, board member. All right. Very good. Very good. Asante sana. Yes. Wale wazee wa hapa. Hello. How are you? Habari yako? Salama kabisa. Salama sana. Habari zenu? Jirani. How are you? Hello. Mohamed, habari? Very good. Hello. Habari? Habari yako bwana? How are you? Very good. How are you? Good morning. How are you? Very good. Asante sana.
Hebu fungua hapa nyuma uone. Cheki. Fungua hapo uone kama imeandikwa remote control.
Baada ya kupanda mti huo, Mheshimiwa Rais atakuja kufungua bamba la maelezo kuhusiana na shule hii na atakuwa akifungua rasmi shule hii ya Yusuf Haji Girls Secondary. Na anapofungua bamba hilo, naomba tafadhali tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Na sasa atakata utepe kuashiria kwamba madarasa haya yatafunguliwa rasmi na wanafunzi wataanza kusoma. Wakati anapokata utepe, naomba tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Ni rasmi shule hii sasa, upande huu wa madarasa umefunguliwa.
Welcome, Your Excellency. Welcome. The main aim of the project was affordability, accessibility. The main aim of the project was affordability, accessibility, and sustainability, to ensure that long-term sustainable and educational impact for the surrounding community. We used local available material, coral blocks from Malindi, from Kilifi, iron sheets and timber, but defined in a completely different context. We tried to create a cross-ventilation system and allow passive cooling and thermal cooling of the project. The project was comprised of two phases. The first one was classrooms, administration blocks, and the second one was laboratory, dining halls, and sleep dormitories and staffing houses. It's simple. The construction element was quite, methodology is quite simple. Currently, we have completed the phase one, which is the classrooms and administration block, and we are now, the laboratories and dining hall is under construction, and this is the way it's going to look like. Yes, thank you.
Kuja tupite hapa. Iko wapi gari? Iko huku? Iko wapi?
Itakuja tu, ilikuwa hapo kwa kiwanja ndio nilikuwa nasikia. Itakuja hivi.
Lakini wanajua.
Imepitia hapa, nitarudi hivi. Si wanakuja hapa next.
Oh, ameenda class kwanza. Mojawapo ya madarasa. Wageni wengine tunaweza kusalia nje aweze kuona vile madarasa hayo yalivyojengwa. Atapata fursa pia ya kuzungumza na wanafunzi.
Eh? Okay. All right. Thank you very much. So, habari zenu? Very good. So this is Form 3. Were you here in Form 1?
Kidogo.
Ah, very good. Thank you very much. We are very happy to visit your school. You have a beautiful school. Thank you. And we wish you well. As you learn, we want to congratulate the benefactors, the people who have put together this on behalf of the community here. Give a chance to girls, to all our children in Kenya. As you know, we are committed and spending a lot of resources in developing our human capital. And education is front and center of what we want to achieve as a country. So the chance you have to be here is a perfect chance to change not just your lives, the communities you come from, and to also change our nation. Sawa sawa. So we wish you well. We will continue to work with the Haji and all the community here to make sure that we expand the facilities to accommodate more girls and to make sure that you get the best facilities to learn in this part of Kenya. Sawa sawa. Mtafanya bidii nyinyi? Yes. Na homework mnafanya? Yes. Eh? Yes. Na mko na nidhamu? Yes. Ah, very good. Haya, asante sana. Eh? Eh? Okay.
Tunashukuru kwa hii siku ya leo kutembelea. Nilikuwa ningependa kuelezea challenges zenye tunapitia hapa shule. Ya kwanza ni kuhusu school fees. Wazazi wetu wengine hawawezi kulipia school fees yote per year. Kama hii term
Is it a public school?
It's a public school.
But the MP is doing a good job.
Your Excellency, thanks for
No, wacha aseme kwanza.
There are some wengine si wa kama MP analipia watu wa Ijara.
Yeah.
Kuna some students who are coming from Nairobi, Tana River, Kisumu, wazazi wao ndio wanawalipia school fees. Sasa hao wako na challenges, wazazi wao wengine hawawezi kuwalipia school fees.
Okay.
Alafu ya pili nilikuwa ningependa kuongelea kuhusu scholarship. Wanafunzi wapo wanasoma wanapita KCSE, lakini wanabaki nyumbani kwa sababu ya kuendelea na masomo, kwa pesa hakuna nyumbani. Sasa wanabaki tu mtaani. Nilikuwa tunaomba viongozi, wanafunzi wenye watapita vizuri ilikuwa wape scholarship.
Just to mention to you that, just sit. Thank you very much. We are already providing for bursaries from national government Constituency Development Fund. We have Mheshimiwa here to provide for how much money are you spending on bursaries?
What we have done, Your Excellency, when I first came to 2022, I sat down with administrators and the board members of schools.
Yes.
So we have agreed that since we are getting capitation, each student 22,000, we agree that we implement a free school program in Ijara constituency.
Yes. Yes. Yes.
For the last 3 years and a half, no student paid a single coin from the locality of Ijara constituency. But for the students that are coming from outside, I believe other members of parliament should do the same.
Should do the same.
But any student from Ijara constituency for the seven schools, no single both day and boarding, no single fees they pay.
Yes. Yes.
And also our brother has contributed here a fund. Yes.
So we have resources with members of parliament that so every student, wherever they come from, there is a provision for them to work with the member of parliament, like what Mheshimiwa here has said. But those who finish Form 4 and want to go to TVET, we are spending this year 41 billion shillings to make sure we have bursaries and loans. And just for your information, we have reduced the money that a parent can pay for them to go to either TVET or university. The most vulnerable families where the parents cannot afford, we have reduced the fee to between 7,000 and 8,000 per year for people to go to TVET or university. It has never happened, but there are many parents who can afford, like Haji here and myself. So we pay for our children. But the children that come from vulnerable families, we make sure that we support. And that is the essence of the student-centered funding model that is not targeting the institution, it is targeting the student, so that we assess every student on their merit and on their ability or non-ability to pay, so that we can enhance their bursaries. Sawa sawa. Very good. Thank you.
Jiwe la msingi kufungua awamu ya pili ya shule hii, ikiwa ni pamoja na laboratories pamoja na dining hall.
Na kwa utaratibu sasa, Mheshimiwa Rais anawekelea jiwe la msingi. Naomba tafadhali tumpe makofi mazuri wakati ambapo anaweka jiwe hili kuanzishwa rasmi kwa ujenzi wa awamu ya pili ya shule hii. Makofi mazuri tafadhali kwa Mheshimiwa Rais. Anapita hivyo, atatokea hapa nyuma. Anaenda straight kwa basi. Ataendesha hiyo basi mpaka hapa.
Thank you.
Haya,
Songe, songe, songe.
asante sana ndugu wananchi wa Ijara, hamjambo? Ijara, assalamu alaikum. Asanteni sana. Mimi nimefurahi leo kufika hapa Ijara. Namshukuru Mungu ametupatia nafasi na kibali tuweze kufika hapa katika sherehe ya vijana wetu katika kaunti hii. Nimefurahi zaidi kuwa kati ya wananchi wa hapa Ijara leo tukiwa katika sherehe hii ya muhimu ya kufungua shule yetu ya Yusuf Haji Girls Secondary School. Pongezi kwa wazazi, wanafunzi na wananchi wote wa sehemu hii. Just sit. You can sit, gentlemen. Just sit. Ketini. Ketini, ketini. Asante sana. Haya. Thank you very much. Na ningependa kusema kwa wananchi wa sehemu hii pamoja na walimu na wazazi na walimu, pongezi nzuri sana ya Yusuf Haji Girls. I am very, very proud that we are improving education infrastructure in Kenya, not just here, but in every part of the Republic of Kenya. We have a special fund dedicated to the education of our children. And that is why I am a great supporter of the National Government Constituency Development Fund, because it is the fund that has made a difference in availing education infrastructure and facilities and bursaries for all our children in every part of the Republic of Kenya. I know that it may not be possible. Pengine haitawezekana serikali peke yake undertake kama kufanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Na ndio pia nawashukuru wahisani, wale watu wote wamejitolea kutoa pesa zao, mashirika, marafiki, foundations na wale wengine wote ambao wanatusaidia katika kuhakikisha ya kwamba kuna masomo ya kutosha katika taifa letu. Nyinyi mnaelewa ya kwamba rasilimali kubwa tulio nayo kama Kenya ni rasilimali ya wananchi wetu. The biggest resource we have as a nation is our human capital. Na ndio nilisema juzi katika bunge ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Na ndio sababu hiyo tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year, kusomesha watoto wetu wote. And that is important because that is how to develop equity. That is how to engender equality. When every child in Kenya has a chance to learn, to acquire knowledge, to be trained in colleges and universities and in every other space where we can train our young people. So mimi nimefurahi sana kuungana na jamii ya sehemu hii. Nataka nimshukuru ama niwashukuru jamii ya mzee wetu Yusuf ama Mohamed Yusuf Haji kwa sababu ya kuchangia na kuleta marafiki pamoja. Mimi ni kati ya marafiki ambayo tuliitwa na familia ya mzee wetu Mohamed Yusuf Haji kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, na michango tuliyotoa, mimi nafurahi ya kwamba imetumika kuhakikisha kwamba kuna ujenzi wa shule ambayo itafaidi wasichana wa taifa letu la Kenya, wakiwemo wasichana wa Northern Kenya. Nataka niwashawishi na niwashauri wale wengine wote wenye uwezo tusaidiane. Wakati serikali tunachangia kwa masomo, wale wengine wote wenye uwezo tusaidiane, kwa sababu elimu ndio chombo cha muhimu sana cha kuleta usawa katika taifa letu la Kenya. Watoto wetu wote watakuwa sawa pale tukiwa na elimu. And it is the reason why I am committed to developing the highest professional, high quality human capital in Kenya, because no nation can develop beyond the ability and the capabilities of its human capital. And for us to move to the first world, to move our nation to the first world, we must have first world human capital. And that is developed in our schools, in our colleges, in our universities. So asante sana. Nishaongea na huyu muungwana anaitwa wapi ule PS wangu wa Research and Development. I saw him somewhere here. Shaukat. Nishamwambia Bwana Shaukat ya kwamba pesa ambazo tunatumia katika research and development, science research and development, ni karibu shilingi bilioni 120, but we are going to increase that budget to 200 billion shillings so that we can enhance the place of science, technology, research and development. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi sana. Sasa warembo, mko na bus, mko na shule. We are going to demand of you discipline. We are going to demand of you hard work. Si ndio tumekubaliana? Nyinyi tumekubaliana na nyinyi mtafanya homework, si ndio?
Kila mmoja wenu atafanya homework. Kila mmoja wenu mtakuwa na nidhamu na tutakuwa na matokeo mazuri. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda.
Your Excellency, sorry, nimevunja protocol, speak after you, but I'm the board chair here. We really want to thank you sincerely for the support that you've given us, and we pray for you, Your Excellency. I will just ask